Habari za wikendi kwa kweli mwanafamilia wa michezo na mwanafamilia wa Wolfs Sports Media, na habari kwako wewe ambaye siku zote hujachoka kutufuatilia, lakini pia nikupongeza kwa majukumu mbalimbali ambayo umeendelea kuyatimiza kila kukicha. Na karibu kama ndo mara ya kwanza unaingia na tunasikilizana hivi, basi kumbuka tu kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingine nyingi zaidi za kimichezo ambazo tutaweza kuzitoa hapa. Bana, hapo jana imepigwa dabi ya Mzizima kule visiwani Zanzibar katika uwanja wa New Amaan Complex, Simba dhidi ya Azam FC, mchezo ambao uliweza kutamatika kwa Simba kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 na hivyo kuendeleza ubabe mbele ya Azam FC. Azam ambao hudaiwa kucheza tofauti sana pindi wanapokutana na Yanga na ucheza tofauti pia wanapokutana na Simba. Hayo tuachane nayo. Sasa kwenye magoli ambayo yaliweza kufungwa hapo jana, goli la kwanza ambalo baadhi ya wadau wanasema ilikuwa ni offside, lakini pia goli la pili ambalo ilikuwa inaonekana kabisa ni offside, lakini mwamuzi wa mchezo huo Elsasi akapeleka kati na Simba kuwa mbele kwa idadi ya magoli 2-0, magoli ambayo yaliweza kuwapa ushindi na alama tatu muhimu. Na hichi ndicho ambacho kimeleta ubishani mkubwa sana huko katika mitandao ya kijamii, baadhi ya wadau wa soka wakiwarejesha Simba ambacho kimetokea jana na kile ambacho walikuwa wanazungumza juzi mara baada ya Ken Gold kuonekana kunyimwa goli ambalo wao wanadai lilikuwa ni goli halali. Vipi kuhusiana na goli la pili la jana ambalo aliweza kulifunga Fabrice Ngoma, goli ambalo hata wachambuzi wa Azam wenyewe walidai ya kuwa ilikuwa ni clear offside, lakini mwamuzi akang'ata filimbi na mpira ukapelekwa kati na Azam wakafunga jumla idadi ya magoli 2-0. Sasa matatizo kama haya yamerejea tena katika ligi yetu ya Tanzania bara na yanaonekana kuendelea tu pale ambako yaliweza kuishia msimu uliweza kumalizika. Tatizo lipo kwa waamuzi wenyewe, na kama tatizo lipo huko, nini ambacho kinatakiwa kufanyika ili kuweza kuondoa makosa kama haya ambayo yamekuwa yakiitwa makosa ya kiubinadamu? Hii ni Wolves Sports Media bwana, ningetamani kuona comment yako kuhusiana na hicho ambacho kiliweza kutokea hapo jana na nini ambacho unashauri kiweze kufanyika. Asante kwa wakati huu. Kwa stori nyingine nyingi zaidi za kimichezo, basi kumbuka kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.